Ukitembelea mitandao ya kijamii muda huu, kuna taarifa inayosambaa kwa kasi sana, na ni taarifa ya msiba iliyotokea mkoani Mwanza, ambapo waandishi 6 wa habari pamoja na wengine 8 wamefariki dunia baada ya gari walilokuwa wamepanda waandishi wa habari kugongana uso kwa uso na Hiace. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Robert Gabriel amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wameonyesha kuguswa na msiba huu, lakini pia viongozi kutoka serikalini wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo yeye ametuma salamu za pole kupitia mtandao wa kijamii, ambapo yeye ni kinukuu amesema kuwa nimeshtushwa na vifo vya watu 14 wakiwemo wanahabari 6 vilivyotokea leo asubuhi baada ya gari lililokuwa katika msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza kugongana na daladala. Poleni wafiwa, wanahabari na jamaa wote. Mungu aziweke mahali pema roho za marehemu na majeruhi wapone haraka. Lakini pia waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye naye ametumia ukurasa wake wa Twitter kutuma salamu za pole. Nikimnukuu yeye anasema kuwa nimepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya gari iliyosababisha vifo vya maafisa habari, waandishi wa habari wa Mwanza na wananchi. Natoa pole kwa familia za marehemu, waandishi wa habari wote, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu aziweke mahali pema roho za marehemu wote. Amina. Kwa niaba ya timu nzima ya Ngasa TV tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Endelea kufuatilia Ngasa Online TV kwa taarifa zaidi, lakini pia usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zingine zote. Lakini pia usiache kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambao tunatumia kama Ngasa TV Dodoma. Mimi unaweza kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram na